Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2024. Real Madrid wameendelea kuandikisha historia na kupiga muhuri katika ubabe wao wa soka barani Ulaya baada ya kushinda UEFA Champions League kwa mara ya 15. Hiyo jana walitandika Borussia Dortmund ya Ujerumani 2-0 katika fainali ugani Wembley, London. Mabao ya Los Blancos yalitiwa kimiani na fullbeki wa Uhispania Dani Carvajal pamoja na mshambuliaji wa Brazil Vinicius Junior. Mbali na ufanisi huo, kuna rekodi kadhaa ambazo pia zilivunjwa katika fainali ya jana. Carlo Ancelotti ni kocha wa kwanza kunyakua ubingwa wa klabu bingwa barani Ulaya kwa mara ya tano. Wanaomfuata kwa karibu ni makocha watatu ambao wameshinda UEFA Champions League mara tatu kila mmoja. Kocha wa zamani wa Liverpool Bob Paisley, yupo pia kocha wa zamani wa Real Madrid Zinedine Zidane na kocha wa Manchester City Pep Guardiola alishinda mara mbili na Barcelona na mara moja na Man City. Ancelotti alinyakua taji hilo mara mbili na vigogo wa Italia AC Milan na hivi sasa ameshinda mara tatu na Real Madrid. Kiungo wa Croatia Luka Modric pamoja na Dani Carvajal wameandikisha historia ya kushinda taji la UEFA Champions League mara sita kila mmoja, wakiwapikwa kina Cristiano Ronaldo na Karim Benzema ambao walikuwa wamenyakua mara tano, na Toni Kroos katika mechi yake ya mwisho kucheza soka katika klabu hiyo jana ameshinda kwa mara ya tano. Kisha wapo wachezaji kama vile kina Andres Iniesta, Gareth Bale, Isco, Casemiro, Clarence Seedorf ambao wameshinda UEFA Champions League mara nne kila mmoja. Akiwa na umri wa miaka 20 na siku 338, kiungo wa England Jude Bellingham ni mchezaji wa tatu aliye na umri mdogo kuwahi kuiwakilisha Real Madrid katika fainali ya UEFA Champions League na kushinda taji. Wawili ambao walikuwa na umri mdogo zaidi yake ni kipa wa zamani wa Uhispania Iker Casillas mnamo mwaka 2000 alipokuwa na umri wa miaka 19 na mshambuliaji wa zamani wa Uhispania Raul Gonzalez mwaka 1998 alikuwa na miaka 20 na siku 337. Isitoshe, Bellingham ni mchezaji wa kwanza wa England kuisaidia Real kushinda klabu bingwa barani Ulaya tangu Steve McManaman mnamo mwaka 2002. Naye kinda Arda Güler aliye na umri wa miaka 19 ni mchezaji wa kwanza katika historia kutoka taifa la Uturuki kuwahi kushinda klabu bingwa barani Ulaya. Güler alisajiliwa kwa takriban euro milioni 20 kutoka klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki msimu ulipokuwa unang'oa. Kufuatia ushindi huo, Real Madrid hivi sasa wanajiandaa kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe. Inasemekana kwamba stakabadhi zote muhimu hivi sasa zimeshatiwa saini na atatambulishwa rasmi Santiago Bernabeu wiki ijayo. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England, Manchester City, wanafanya kila wawezalo kumwongezea mkataba wa kudumu mshambuliaji wa Norway Erling Braut Haaland, umri wa miaka 23, ili kuepuka vishawishi kutoka timu yoyote iwapo Pep Guardiola ataamua kuondoka timu hiyo msimu ujao. Haaland alisajiliwa kwa takriban pauni milioni 51 kutoka klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani mnamo mwaka 2022 na kwa misimu miwili mfululizo amenyakua taji la mfungaji bora katika soka nchini England akifunga mabao 52 ikiwemo 36 katika EPL msimu wake wa kwanza, na msimu huu akicheka na wavu mara 38 ikiwemo 27 katika ligi kuu ya soka nchini England. Alipojiunga nao alitia saini kandarasi ya miaka 5, kwa hiyo hivi sasa amesalia na miaka 3 uwanjani Etihad. Chelsea inatarajiwa kukamilisha usajili wa mlinzi wa England Tosin Adarabioyo aliye na miaka 26 kutoka klabu ya Fulham wiki ijayo. Inaaminika kwamba atafanyiwa vipimo kisha atie saini kandarasi kujiunga rasmi na timu hiyo. Ni mchezaji ambaye mkataba wake ulikamilika Craven Cottage na akadinda kuongeza mkataba, kwa hiyo The Blues watamsajili bila ada yoyote. Newcastle United ndiyo timu ambayo ilikuwa mstari wa mbele na wamepokonywa tonge mdomoni na Chelsea. Baada ya kukosa usajili wa Adarabioyo, Newcastle United hivi sasa inapanga kukamilisha usajili wa mlinzi wa England Lloyd Kelly aliye na umri wa miaka 25 kutoka Bournemouth bila ada yoyote. Newcastle United pamoja na Liverpool wanamng'ang'ania mshambuliaji wa timu ya taifa ya Cameroon Bryan Mbeumo aliye na miaka 24 kutoka klabu ya Brentford.
Inaaminika kwamba The Bees wanataka takriban pauni milioni 50 ili kumwachilia mshambuliaji huyo. Wanabunduki Arsenal inasemekana kwamba wanafanya hima ili kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko, umri wa miaka 21, kutoka RB Leipzig nchini Ujerumani kabla ya mwisho wa mwezi Juni, ambapo inaaminika huenda bei yake ikapanda. Hivi sasa kulingana na mkataba wake, huenda Arsenal ikalipa takriban pauni milioni 55 ili kumsajili. Arsenal aidha imemuulizia mlinzi wa Senegal Mikayil Faye, umri wa miaka 19, kutoka klabu ya Barcelona nchini Hispania, na inaaminika kwamba huenda wakamsajili kwa takriban pauni milioni 17. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ufaransa Paris Saint-Germain wanaitaka klabu ya Napoli nchini Italia ipunguze bei ya winga wa Georgia Khvicha Kvaratskhelia, umri wa miaka 23, ambaye inaaminika kwamba huenda wakalazimika kulipa takriban euro milioni 100 ili kumsajili. Kwa upande wao, Napoli wanapanga kumwongezea mkataba ili asalie katika uwanja wa Diego Armando Maradona msimu ujao. Klabu ya AS Monaco iko tayari kumwachilia kiungo wa Ufaransa Yusuf Fofana, umri wa miaka 25, mchezaji ambaye anang'ang'aniwa na Arsenal pamoja na Manchester United, na inaaminika kwamba huenda akaondoka kwa takriban pauni milioni 20. Kocha mpya wa Barcelona Hansi Flick anapanga kumrejesha mshambuliaji wa Ureno Joao Felix aliye na miaka 24 ili kuichezea timu hiyo kwa mkopo msimu ujao kutoka Atletico Madrid. Ndani ya mechi 24 alizoiwakilisha Barca msimu uliopita, Felix alifanikiwa kufunga mabao 10. Manchester United inapanga kumsajili mshambuliaji wa Brazil Matheus Cunha, umri wa miaka 25, kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers kwa takriban pauni milioni 60. Ni mchezaji ambaye alisajiliwa msimu uliopita kutoka Atletico Madrid na alifanikiwa kufunga mabao 12 katika ligi kuu ya soka nchini England. Matheus Cunha anatarajiwa kuziba pengo lililoachwa na mshambuliaji wa Ufaransa Anthony Martial aliyeamua kuondoka Old Trafford mwisho wa msimu huu. Vilevile Red Devils wanapanga kumsajili winga wa timu ya taifa ya Ghana Mohamed Kudus aliye na miaka 23 kutoka West Ham United. Ni mchezaji ambaye alikuwa chini ya ukufunzi wa Erik ten Hag katika klabu ya Ajax nchini Uholanzi kabla ya kujiunga na Wananyundo msimu uliopita. Kudus ambaye alifanikiwa kucheka na wavu mara 14 ikiwemo mara 8 katika EPL msimu uliopita, anawindwa pia na klabu ya Liverpool iwapo atamwachilia Mohamed Salah aondoke Anfield mwisho msimu huu. Manchester United bado hawajaafikiana na klabu ya Everton kuhusiana na ada ya mlinzi wa England Jarrad Branthwaite aliye na miaka 21. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na Red Devils wakiwa tayari kulipa takriban pauni milioni 40, huku Toffees wakitaka takriban pauni milioni 70.